Yangu
Kamera inafanya nini hapa? Mimi nilikwambia hapa sitaki mambo na kamera. Ala ishio. Niambie kile unataka nikupee.
Ongea, kuna pahali niongelea kuna pesa nahitaji kutoka either kwako ama kwa huyo bibi ya Joseph.
Ni njaa, si ndio?
Ah, si story na njaa sababu
Sababu
Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa, pale ametufikisha. Siku ingine tumekuja kwa ofisi ya chief, sababu mkumbuke leo ndio baba Susan alikuwa anarudi tena kotini, sababu tulikuwa tushafanya appeal, so mambo iko yelele, nimekimbia huku alafu nikitoka huku nirudi Nairobi. So nilikuwa nimekuja tu kujua mambo kadhaa kuhusiana na nini ili happen, sababu hata sub chief mwenyewe I think hana habari. Mtu mwenye wako kotini ni daktari Susan na Veronica Vero, that is, hao ndio wako huko. Wacha tuone venye mambo itakuwa. Tumekuja hapa direct, ukimulika huko unaona the muku mwenyewe hapa, so wacha tuone venye sub chief atatuchapia story hapa, tumuulize tu maswali kadhaa kadhaa, sababu huyu mzee ni wa hii location. Sawa, to know nini ili happen ndio ashikwe. Wacha tuone venye mambo hii inakuwa.
We, nini mnaongea hapa?
Ah, habari yako?
Mzuri.
Nimekuja. Unajua ulikuwa umeniambia nikuje, so
Ndio, mimi ndio chifu hapa, lakini huyu ni nani umekuja naye?
Au ni rafiki yangu
Kamera inafanya nini hapa? Mimi nilikwambia hapa sitaki mambo na kamera.
Uliniambia but hatukuwa tume nini kama
Unajua niko na uwezo wa kuwafukuza kwa hiyo ofisi nyote muende.
Okay, najua but tunajua kamera hatujakuja na kamera, hii ni simu ameshika, so kukuwa na kamera hapa sioni kama kuna any issues.
Kuna any issue ni kwa sababu hii ni ofisi ya serikali. Mimi ndio niko hapa. Mimi ndio kusema. Sijui nini umekuja na hawa watu. Sio nilikwambia ukuje peke yako.
Yeah, actually ni request nikuje peke yangu na ndio maana nimekuja but
Wewe unaweza toka nje. Kuja niwaonyeshe ndio mjue.
Sasa unajua hakuna haja tuanze tena nikaa tunaanza vitisho.
Si mimi ndio kusema hapa.
So, tunajua but hakuna haja tuanze
Hebu toa hii mtu ako na kamera hapa hivi.
Wa? Hey. Sasa tuta record na process yetu ilikuwa
Mambo ya kamera hapa.
Okay. Director.
Naweza kanyaga nje ama uchukuliwe hapa mara moja.
Wa?
So kile kinafaa kufanyika hapa. Sitaki huyu mtu hapa. Wewe ninaweza kukuona lakini ngoja kwanza nitakuita.
Sawa. Wa, guys. Mambo imechemka huko. So director, itabidi tucheze ka ndio tusime weka chini asianze kuleta maissues mingi. Unajua.
Unaweza kuja tuonane. Huyu atolewe.
Okay, sawa sawa. Wa. Shetani mambo itakuwa.
Na hapa si?
Yeah.
Wewe sina shida na wewe. Nilikwambia kijana, najua mko na shida. Na sisi kama machifu tunapenda kusaidia mavijana.
Yes.
Na ninajua huko nje jua ni kali. Na kusema ukweli, ninajua unahitaji ka kitu. So unaweza niambia kile unahitaji nikupee, tumalizane.
Sasa kakitu nini, sababu unajua kuna issue yenye nilikuwa nimekuambia imenileta huko, na I think ile siku yenye tulipatana hapo nyumbani nilijaribu kuelezea, nikakwambia kuna issue na follow ya mzee fulani.
Yes.
But hatukuelewana sababu ulikuja hata ikakuwa nikaa mnataka kunishikisha. Hiyo time sikuwa najua, mimi nilikuja tu kwa uzuri, sikuwa na ile ubaya ati.
Yes.
Yeah, so mi kitu yenye ilikuwa imenileta tu nilikuwa nataka kuconfirm issue ya huyu mzee.
Nini ili happen?
Yeah.
Alishikwa kiaji? Sababu kuna tetezi kwamba ni kama hiyo story kuna venye ilikuwa imechorwa, si ati ni kitu yenye ilikuwa.
Kijana, mambo ya chokaa ilichora mahali ama kalamu ikachora mahali, wachana naye. Sababu huyu ni kijana alienda jela. Mimi kama chifu nilicheza tu part yangu. Mimi nililetewa kesi na mama. Na huyu mama aliniletea kesi akaniambia msichana wake amerepiwa. Mimi kama chifu si daktari, niliwabeba nikawapeleka polisi na nikaweza kufanya nini? Nikaweza kusema hospitali. Sasa mambo ya resources za daktari mimi ya pale nahusika wapi ama nini? Mimi hata naweza kukuitia huyo mama. Nimuite.
Before muite, I think uko na unapaswa kuwa unajua anything yenye ili happen, sababu hakuna venye huyu mzee mngekuja umshike tu once pap, amekuja ameenda amepelekwa police station.
Yes.
Mzee mwenyewe kulingana venye nilimuoji na tukaongea, aliniambia yeye hakufanyiwa any samples za pale hospitalini.
Yeah.
Na kulingana na kesi yenyewe, okay, najua imekaa ni 15 years down the line, but mi kitu yenye ilikuwa imefanya nikuje huku na venye nilikuwa nimekuelezea, nilikuwa tunakuja kuconfirm nini haswa yenye ili happen.
Kijana, Kijana, wache mambo mengi. Kijana alienda jela, kesi iko wapi?
Kwa jela, iko kotini.
E, kesi iko kotini. Na kesi iliishia kotini, kijana akaenda jela. Mi najua chenye kinakuhangaisha ni njaa, si ndio?
Ah, si story na njaa sababu
Sababu mimi mambo iliishia kotini hiyo sina haja nayo. So we niambie unataka nini? Mimi juu mimi nitakuitia huyo mama na atakueleza the same. Mimi kesi nililetewa na kama chief mimi mambo ya ongo sipokeangi, lakini kuna kitu sitakangi kesi kwa upusi upusi, kesi iliishia kotini natakanga ishie huko. Niambie kile unataka nikupe.
Mi hakuna kitu nataka, Mr. Chief. Unajua hata unaitwa nani kwanza? Unajua hata hujaniambia jina. Mi nilikwambia naitwa Gideon. So naweza tamani kwanza kujua jina yako sababu tu ile tu ndio nijue venye na kuaddress sababu issue kuna venye.
Mimi naitwa Chief Paul.
Chief Paul.
Yes. Na kwa hii station ni mimi nasimamia. Na tuseme hii ni post, eh? Ile kitu iko chini yangu na sijigambi. Ile kitu unafaa uelewe ni kwamba nimekwambia kesi iliishia wapi?
Kotini.
So mimi mambo ya kuniuliza kuku alizaa akataga mayai akanona akakonda, hiyo si kazi yangu. Si ni kweli?
Yeah.
Mambo ya kuku alikonda akanona akakunia kwa paranda, hiyo si ya nani?
Hiyo si yako.
Si ya chifu. Ile kitu unafaa kujua, pesa tunazo. Unaelewa?
Unajua kuna kitu moja hapa inanitia wasiwasi na wewe.
Tena wache mambo mengi.
Unajua mi tangu nikuja hapa hata time yenye tulikuwa tunaongea hakuna pahali niongelea kuna pesa nahitaji kutoka either kwako ama kwa huyo bibi ya Joseph. So mi kitu yenye imenileta hapa ni ile tu kuconfirm ni nini haswa yenye ili happen, sababu kuna tetezi huyu msichana mwenye mlisema sijui alirepiwa, yeye anasema
Si ati nilisema, mimi ulisikia mahali nasema? Mimi nilifanya kazi yenye nililetewa. Na hata hii kukuuliza unataka nini ni favor yangu tu, nataka kukubaia chai juu naona unahangaika sana.
Story na kuhangaika.
Si ati kuna kitu nahusika kwa hiyo kesi mimi. Mimi hata hiyo mama huyo mama naweza kukuitia. Sio ile kitu nataka uelewe ni kwamba mimi kama chifu hapa sikuwa kwa scene of crime. Mimi nililetewa kesi na nikatuma nyumba kumi. Nyumba kumi ikaenda ikachunguza, ikaelezwa kile ilielezwa. Nikarudi nikatuma askari wangu, wakakuja wakaniambia ni ukweli, hata wamepata mahali msichana amerepiwa, damu imemwagika hapo. Sasa wewe ningefanya nini? Si mimi ningeoda.
Mzee aende achukuliwe, amerepu mtoto. Sasa mtoto wakati huyu mzee aliletwa, mimi kama chief, mimi si lazima ombi iandikwe pale kwa nini? Pale kwa hapa kwa post. Iandikwe hapo na askari, alafu niamurishe huyu mama apelekwe wapi? Huyu mama apeleke msichana kwa nini? Kwa watu wa medical. So wakati walirudi, mimi ni nini nilifanya? Na tena hii si police station, nilitumana baada ya uchunguzi kufanywa wakapelekwa mbele kwa polisi. So wewe naona una waste wakati wangu, niko na mambo mengi ya kufanya.
Unajua tukikuja kwa ofisi za gava tunapaswa kuwa na hiyo time ya unasikizwa nini nini vitu kama hizo.
Ni kweli.
Na mi kulingana na venye uchunguzi nimefanya mpaka saa hii, kuna vitu mingi sana nimegundua na hii kesi ya huyo mzee. Kitu ya kwanza nataka nikuulize na si kwa ubaya.
Niulize.
Huyu mzee siku yenye alishikwa, kuna place yote yenye ulipatana na huyo mama, bibi yake, mkaenda kupanga jama fulani, kitu kama hiyo?
Hapana, mimi nitakwambia ukweli. Hatukupanga njama yoyote, ni kwa sababu huu mzee wakati alishikwa, si ameshikwa, mama mwenyewe hatukuonana tena kuanzia pale. Hatukuwa na njama yoyote, lakini mimi nashindwa unafuata nini? Unajua hapo ndio ninakwamia.
Unajua kufuata, tukifuatilia vizuri, kuna watu wengi sana wako jela kwa makosa yenye hawajaifanya.
Sikatai. Hata mimi nimewahi kuwa huko. Nimewahi kuwa huko miaka mingi sana. Nimekuwa nimewekelewa manda case. Miaka 5. Ikaja ikagundulikana sikufanya chochote. Kuna wakati nilikuwa huko, usinione nikiwa chifu dhani nilizaliwa nikiwa malaika. Na wakati nilikuwa huko miaka 2 miezi 8. Sababu nilikuwa nimewekelewa nimeshika msichana. Na ndio wakati waliletwa hapa mimi nilitumana waende wapi?
But okay, hiyo yako yenye umesema uliwekelewa mambo na msichana, ilikuwa ukweli ama ilikuwa uongo?
Hospitali. Ilikuwa uongo.
Aya, ilifanyiwa uchunguzi nini, uchunguzi mzuri?
Jaji ndio alikuja wakati hao walijua kwamba wameforge birth certificate. Huyu mama alikataa kuja kotini. Na akija kotini hata nikiitwa nikisimama asimami, sababu anajificha, hataki ajulikane, sababu anajua nilikuwa nimempigia simu. Nikamwambia akumbuke akikuja akuje na original birth certificate ya msichana. Na unajua hii waliforge kwa cyber. So ndio maana mimi kama chifu nilichukua nafasi ya kuwaambia waende wapi? Hospitali, alafu wakakuja.
Okay, story kesi ya huyu mzee na mambo na hospitali, kuna documents zenye I think hazikuwa fiti.
Kwa hivyo Okay.
Na kikawaida ya sheria, I think pia yeye angepelekwa hospitali aende afanyiwe hizo test.
Okay. Yes.
Ndio hata mkienda kotini kukuwe kuna proof ya huyu msichana alifanyiwa test na huyu mzee alifanyiwa test na ikapatikana kuna hizo chembe chembe zenye zina match za huyu mzee kwa huyu msichana.
Yes. Yeah. Yeah.
Kitu kama hiyo ili happen.
Kitu kama hiyo mimi sijui, sababu mimi siko kwa ofisi ya kuchunguzi. Mimi kama chifu nikiletewa malalamishi kwamba wananchi wamekoseana hii na niingilie kati nilete suluhu. Mimi nilifanya kumchukua nikampeana kwa askari. Askari wakaenda wakafanya uchunguzi ile walifanya, kesi ikasukumwa kotini. Sasa kama kuna ukora iliendelea ile kwa ule mama, lakini mimi hapo unitoe na uniambie unataka tufanye namna gani. Mimi nimekuuliza mara nyingi unataka tufanye nini?
Sasa Chief, Mr. Chief, wacha nikuulize swali. I think hii kesi kuna venye naona unaikimbiza sana, nikaa ni kitu rahisi.
Unajua nakimbiza
Hii story na sijui nikaa kuna pesa unataka kunipea.
hata si mambo na pesa, mimi siyakwambia nakupea pesa, nataka tu nikubaie chai. Jamaa naona uko njaa.
Naweza kuwa njaa but njaa yangu haijanifikisha place ya ni kama Nataka kitu kama nataka kuongwa. Sawa?
Mimi nataka unielewe vizuri. Sikuongi na kubaia chai. Jamaa uko njaa. Ala, kwani wewe hii kuhangaika yote? Hii kuhangaika yote unahangaika bure.
Mr. Paul.
Yes.
Mr. Paul, Mr. Paul, Mr. Paul. Unajua
Na uniite chief.
sawa, haina shida, but unajua kesi yenye tunaongelea hapa, mi kuna venye naona nikaa unataka kuiweka mzaa.
Unajua, wache nikwambie kitu kimoja. Mi kitu iliishia kotini si yangu tena. Hiyo ndio kitu unafaa kujua. Na mimi ndio kusema wapi.
Ujue. Ya, sawa, najua wewe ndio kusema, sina issue na hiyo.
Na niko na kazi mingi za kufanya. Hata saa hii kuna mahali naitwa mtu alijinyonga. Nafaa gari nichukue gari hapa nje niende na maaskari wangu. So niko na kazi mingi hata saa hii niwe time yangu ina waste. Na nilikwambia usikuje na watu wa kamera hapa na nimekuona na watu wa kamera.
Nini, huyu ni best yangu tunatembeanga na yeye, na hata siku yenye tulipatana na wewe alikuwepo. Na alikuwa hata nini time yenye ulikuwa na time yenye ulipita, si ulipata tumesimama na huyo Vero hapo nje na ukatupata tukiwa tu na simu.
Mbona sikumuona? Yeah.
So sisi most of time, okay, ni mambo tu na digital, but
Yeah. Sasa digital unakuja na kamera kwa ofisi ya serikali na huja ni uniform.
sasa unajua wacha, nini, unajua ingekuwa mtaki kamera huku, mngekuwa mmeweka nini post huko.
Nitakuweka ndani.
Ikakuwa sasa mimi unaniweka ndani kwa nini?
Ngoja. Sababu unaona uko na madharau fulani.
Si madharau, usha request nini, jamaa wangu hata ashashikwa, sijui hata mmempeleka wapi.
Si ndio aende? Sababu
Sasa si ameenda, si yeye ndiye alikuwa ana record.
na sasa mbona uko na kiburi ya kusema tungekuwa tunaweka post huko?
But mimi kitu na request nikitoka hapa nitoke na yeye. Hapana, I think most of places za gava, I think mtu uko allowed kuchukua video ama kupiga picha.
Mnipe wache hizo njaa, wache hizo njaa zako wewe nipe.
Unless si story na njaa, unless kama kuna places vitu zenye hamtaki zionekane, hapo ndio unapatanga kumewekwa post.
Yeah.
You are not allowed to take picture or video. But hapa si tangu niingia hapa Sub Chief, mimi sijaona place yote yenye imeandikwa tusichukue video ama kamera.
Naweza wewe uko na ujeuri gani? Unaweza enda kambi ya jeshi ukachukue nini?
Hapo ni place huko kuna kuanga kuna mpaka signs, nini wamechora no nini taking photos ni vitu kama hizo.
Sasa hapa mimi.
Sasa hiyo ni different cases.
Yes.
Huku kitu ya kwanza tuko ushago, tukubaliane na kitu mi naelewa sheria, si ati sielewi.
Yes.
Sawa. Na I think place yenye kuna hizo either kuna hizo mikakati ya vitu kama hizo haziruhusiwi kuchukuliwa hapa, ni kitu inapaswa kuwa imewekwa post. Usichukue video ama picha.
Sasa hapa mimi ndio post. Hapa mimi ndio kusema.
Kusema
Na hapa mimi ndio sheria.
sheria.
Sasa hiyo mambo unaniambia hadithi mingi iliruka ikarudi ikaenda ikaenda wapi? Hiyo ni
Wah, mzee. Mi sidhani kama nimetoka all the way kutoka Nairobi nikakuja huku, but kuna venye sioni.
sasa ona hii distance yote kutoka Nairobi mpaka huku.
Unajua mi kitu yenye imenileta hapa, nilikuwa nataka tukuje tuongelee issue ya huyu mzee. Tujue nini ili happen, na wewe ulikuwa among watu wenye walikuwa na deal na hiyo kesi.
Mimi nilidili naye purposely na nikaweza kuamrisha kesi iende ifanyiwe uchunguzi na ikafanyiwa.
Sawa?
So mimi kuja hapa kuniuliza vitu za mbuzi ilikosa mkia, tutakosana na wewe sana.
Sasa tutakosania nini mimi na wewe?
Juu ya kuniuliza maswali ya kipuzi. Ala, niko na kazi ya kufanya jamaa. Ala.
Unajua, ningejua either nikikuja hapa hakuna either hatutakuja kuwa na suluhisho, hata singeharibu wakati wangu nikuja huku.
Suluhisho ni hii. Wewe najua umelipwa
Nimelipwa na nani na mzee ako ndani?
kuja kujifanya lawyer hapa.
Mi si lawyer.
Ngoja, umelipwa, umepewa kakitu kadogo uje kunipima akili yangu. Mimi ni mtu mwingine msomi sana na ni mtu genius na ni mtu naona mbali. Ile kitu unafaa kujua ni kwamba kama ulikuwa unataka kitu yoyote hii unaona hii hapa, hawa maaskari wote umeacha hapo nje wako chini yangu.
Ungekuja tu niambie, chief, sijakunywa chai. Tusaidiane. Juu nikuitie huyo mama ndio umuoje usikie vile kulienda.
Okay, kama anaweza kuja sawa, haina shida, mimi sina issue na hiyo. Bora tujue ukweli, sababu inaonekana ni kama kuna venye wewe uko somehow.
Hata sio hivyo, acha nipigie huyo mama ni kwa sababu naona ni njaa inakusumbua. Sababu mama alinielezea vizuri na nikajua kuna mambo ilitendeka na uchunguzi ikafanyika. Wewe. Hello. Hebu kuja. Kuja hapa, kuna vijana hapa wananiuliza maswali kuhusu ule msichana wako alisema alirepiwa. Na sijui wanataka wanamaanisha. Hebu kuja hivi tu. Hata nimefukuza hapa, wanaleta watu wa press hapa, nimeweka mmoja ndani. Nimeweka yeye ndani. Sasa mimi kama chifu, watu wakuje kuregarega kwa ofisi yangu, kwani hii kazi ni wao waliniandika ama ni serikali? Mtu anakuja hapa anaongea vile anataka. Kuja na uwapee kile wanataka, maybe ni njaa wako nayo. Sawa. Haya.
Wah.
Umesikia sasa? Sasa mambo iko namna hii. Acha mama aingie.